Salamu alaikum mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, nikukaribisha kipindi cha Sports AM kama ilivyo ada kila siku za Jumapili tunakutana hapa kuanzia saa 2:30 asubuhi, kipindi cha michezo ambacho kimesheheni mambo mbalimbali ya kimichezo. Awamu ya kwanza ikiwa ni mahsusi kwa ajili ya mahojiano na miongoni mwa wanamichezo ambao walifanya vyema katika anga za kimichezo miaka ya nyuma. Kwa wakati huu ambao fainali za continent za Afrika na Ulaya za kabumbu kwa upande wa wanawake zinaendelea, barani Ulaya kule Euro inaendelea na hapa Afrika WAFCON inaendelea, zote zimefika katika hatua ya robo fainali. Na kama itakumbuka kwa Afrika timu yetu ya wanawake Twiga Stars ilikuwa kwenye michuano hiyo na ikatolewa. Kipekee tumetoa heshima kwa akina mama au wanawake ambao wamekuwa ama walikuwa wakicheza kandanda kwa miaka ya nyuma. Ukizungumzia waanzilishi ni wale ambao walianzisha na ukienda kwenye kumbukumbu sahihi unaweza kuingia kwenye mtego wa kujikanganya. Lakini waasisi ni neno rasmi sana kwamba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa sehemu ya kitu katika siku zake za mwanzoni. Basi hapa nimewalika miongoni mwa waasisi wa soka ya wanawake nchini Tanzania, nao malkia watatu wa kabumbu hapa nchini Tanzania, na nikimtambulisha mmoja atapunga mkono kwa ishara ya kusabahi na tutakwenda kwa mwingine kadhalika, naye atapunga mkono kwa ishara ya kusabahi na baada ya utambulisho tutakwenda moja kwa moja kwenye mahojiano nao. Lakini kabla sijafanya hivyo, basi nijitambulishe, naitwa Mahmud bin Zuberi na kipindi ni Sports AM, na hivi ndivyo tunavyoanza. Naam, Mwajuma Note Mirambo. Unaona bwana. Isipokuwa tu Mase kakosea, angempa shoti wake peke yake. Nirudie tena, Mwajuma Note Mirambo. Haya, sawa. Hapo Mwajuma sasa ndio angepunga mkono vizuri uonekane. Mwajuma Note Mirambo. Naam, ndo huyo ambaye anapunga mkono. Lakini pia yupo Mariam Shaban Kibavu. Mariam Shaban Kibavu ndo huyo ambaye anapunga mkono hapo kwa Mariam Shaban Kibavu. Haya, punga mkono tena wa kuone watu vyema. Na wa mwisho ni Hanifa Id Muhammad. Huyo ndo Hanifa Id Muhammad. Malkia hao watatu wote wamecheza timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, na kwa muktasari tutaanza kupata wasifu wa mmoja baada ya mwingine, yeye na kabumbu ya wanawake, kabla ya kwenda kwenye yale ambayo yamesababisha tuitane hii leo hapa. Nianze na yule ule Mwajuma Note Mirambo. Mwajuma, mambo vipi?
Salama.
Unajua kuna taswira fulani ilijengeka kwamba wanasoka wa kike ni wenye kupenda styles maybe mitindo ya kiume zaidi, na hata wakikua pia labda wangeendelea kuwa hivyo. Leo nimeona picha tofauti kabisa. Nimekutana na akina mama haswa ambao kwa mtu kufikiria kwamba huyu aliwahi kuwa mwanasoka ni ngumu sana. Binafsi nitapenda kujua kutoka kwenu kuwa katika familia ya mchezo maarufu kwa ajili ya wanaume kwa muda mrefu kuna athiri kwa namna yoyote mienendo ya kike na wanamke? Mwajuma.
Asante. Kwanza kuwa kwenye mchezo, mimi kwa upande wangu naona hakuathiri. Kwa sababu mchezo utabaki kuwa mchezo, hali ya kimaumbile itabaki kuwa hali ya kimaumbile. Kwa hiyo mchezo una sehemu yake, hali ya kimaumbile ina sehemu yake. Kwa hiyo ni lazima tuone kwamba mchezo wa mpira unabaki kuwa pale wakati unacheza. Na unapokuwa nje ya mchezo, bado wewe ni dada, bado wewe ni mama, bado wewe ni mwanamke.
Kwa hiyo mimi binafsi nasema mchezo unabaki kuwa mchezo, hali ya kimaumbile inabaki kuwa hali ya kimaumbile kama mtoto wa kike. Na sisi kama veteran kubwa kwetu ambalo sasa hivi tunaona ni muhimu kulifanya na wadogo zetu hawa watoto wetu ambao wanacheza mpira sasa wajue kwamba mchezo wa mpira haubadilishi hali yetu ya kimaumbile.
Na maoni yao pia niyapate kutoka kwa Hanifa Eid Mohamed. Hanifa, kushiriki mpira wa miguu ambao ni mchezo maarufu sana kwa wanaume kwa muda mrefu kabla sasa kuwa mchezo wa pande zote mbili, ni kama vile tu netball. Netball ni maarufu kwa wanawake na ilikuwa inawapa shida baadhi ya wanaume waliojaribu kucheza netball miaka ya katikati hapa 90 ilipokuwa inakuwa introduce pia kwa wanaume walikuwa wanapata shida yani mitaani, najua hiyo inafahamika. Je, kwa wanawake hapa nyumbani, kwa uzoefu wako wewe, kushiriki mchezo wa soka ambao ni maarufu kwa wanaume, kuna athari yoyote ya wanamke wa mwanamke?
Mimi kwa upande wangu na pia ukiondoa kwa upande wangu, kwa mchezo wa football sio kwamba yani hauathiri yale mavazi, useme labda mavazi haya wamepangiwa hao wavae mavazi haya, lakini hata hivyo pia sisi kama sisi tunaona hata tulivyokuja, ina maana mpira tumecheza, lakini still bado tumevaa kikike.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninavyoona ni mtu yani malezi ndio yanasababisha mtu kuvaa, kwa sababu sasa hivi hata njiani utakuta mtu kavaa kiume lakini mpira hachezi wala hata danadana moja hajui. Kwa hiyo ina maana yale ni malezi. Kwa hiyo ina maana mtoto unavyomlea ndio anavyokuwa. Ukimlea kimisingi ya kike kike atakuwa kikike kike hata kama anacheza mpira. Lakini ukimlea kwa misingi mingine ambayo unajua wewe mzazi, yani hapo cha msingi na issue kubwa sana ni malezi.
Sawa sawa sawa.
Ina maana kama mtoto ukimlea avae nguo za kike siku zote, yani anavyokuwa ndio anavyozidi kunini, yani kupata ile experience kwamba mimi nilianza na mavazi haya, hata kama ataona yale hataweza kutamani. Lakini kama umeshamzoesha hivyo, yani kama ushamzoesha mavazi haya basi ndio inavyokuwa.
Sawa sawa. Na mama hapo na wewe tupate maoni yako.
Kucheza mpira wa miguu sio sababu ya kubadilika kitabia au kimwenendo. Kubadilika kitabia au kimwenendo inategemea na mtu.
Ndio.
Inawezekana wazazi wakawa wamekulea kwenye mstari huu, baadaye unapoanza kujitegemea ukaondoka kwa wazazi, ukawa upo mwenyewe, unaona mimi nipo mbali na wazazi, nafanya ninachotaka. Na wakati huo kuna baadhi ya familia zetu, mtoto kidogo ukijiweza unakuwa na sauti kwa wazazi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mzazi hawezi kukupangia.
Ndio, ndio, ndio. Kiburi inaanza kuingia, yanatukuta ya wazazi.
Hiyo inatokea na sisi wenyewe watoto. Tunapokuwa kidogo tunajiweza kidogo tunakuwa tunabadilika. Kwa hiyo kosa liko kwa wazazi na inaweza likawa sio kwa wazazi, kwa mwenyewe unapokuwa unavyoona mimi nacheza mpira wa kiume basi mimi niwe kama mwanamume. Lakini huwezi kuwa mwanamume, unakuwa mwanamke kama ulivyokuwa mwanamke, unacheza kutoka pale unabadilika unakuwa mwanamke.
Sawa sawa. Sawa. Mariam, kwako wewe uliingiaje kwenye soka ya wanawake?
Naam.
Yaani ilikuwaje ukajikuta unacheza soka ya wanawake?
Mimi kwenye soka ya wanawake niliingia kipindi hicho nikiwa nacheza netball.
Netball. Timu gani?
Netball kipindi hicho nilikuwa nipo Tazara.
Tazara. Umecheza timu ya Tazara kabisa kwenye ligi hivi?
Nilicheza ilikuwa ndo mwishoni mwishoni.
Aha.
Nilianzia kuna timu inaitwa Msikati Tamaa ya Vingunguti, ilikuwa na timu ya netball. Baadaye kuna timu ikaanzishwa Buguruni CCM pale sokoni. Baadaye tukaenda Tazara, baadaye ikaanza ilivyokuwa inataka kuanzishwa timu ya Sayari. Ndio kuna watu walikuwa wanapita katika kila timu za netball kusema kwamba kuna watu wanaotaka kujiunga, kuna timu ya mpira wa miguu inaanzishwa. Ndio tukaenda kuanza
Hiyo timu ya Buguruni umetaja inaitwaje?
timu ya Buguruni ilikuwa inaitwa Vijana.
Ya Buguruni ya netball.
Vijana. Unamjua Teua?
Namjua sana.
Zai?
Nawajua. Nimecheza nao.
Sawa sawa.
Kina Chozi
Hivi Zai yuko wapi? Yupo?
na Ash. Sijajua watu tulipanganyika pakati.
Teua lilimkuta Mtwara.
Teua yupo.
Yuko Mtwara.
Teua yupo.
Zai
Sasa yupo. Mimi mara mwisho nilikutana naye, mawasiliano sina.
yupo? Mnawasiliana? Bado anakaa Buguruni
Nilikutana naye kwenye msiba wa kina Teua.
Amina ka Tabata.
kwa kina Teua? Teua yuko Mtwara kwa mama yake.
Kwenye msiba wa mama yake.
Lini ilikuwa?
Nilikutana na Zai mwaka huu mwanzoni mwanzoni. Zai alikuja msibani.
Sawa. Hanifa, tuje kwa upande wako wewe, namna ambavyo ulijiingiza kwenye michezo. Tumeona kwa upande wa Mariam, yeye anakuambia alikuwa anacheza netball akashift kwenda kwenye football. Of course ni michezo, na nadhani zamani ile michezo ya mashirika yale, mnakwenda kwenye mashirika mnaweza mkajikuta unaanza just for fun then unahamia huko. Kwako wewe ilikuwaje ukajiingiza kwenye soka ya wanawake?
Mimi nilikuwa nacheza rede mstari kati. Rede mstari kati, ule unapigwa mstari katikati, kule wanakaa watu, huku wanakaa watu, mnacheza.
Ndio. Wapi huko?
Temeke.
Temeke. Mtaa gani huo?
Kulikuwa Tandalala, yani kulikuwa kuna mashindano kabisa ya, yani ligi kabisa ya rede.
Ndio.
Watu wanatoka mbali mbali, sehemu mbali mbali, tunakuja tunashindana pale. Tulivyokuwa tunacheza vile, tunacheza vile. Sasa kipindi hicho nacheza hiyo rede, lakini nilikuwa nasoma shule.
Shule gani?
Nilikuwa nasoma shule ya msingi Temeke.
Ndio.
Sasa kulikuwa kukaanzishwa mashindano yale ya East Africa kila mwezi wa 6 ile ya mashule. Basi mwalimu wetu alivyokuja akasema, jamani, kuna mwezi huu wa 6 kuna mashindano East Africa Moshi. Kwa hiyo anayetaka kucheza mpira wa miguu ambao ni hiyo football haje tuanze naye mazoezi tufundishane. Na mimi ukiangalia mpira kusema kweli nilikuwa naupenda, lakini nilikuwa sijui nitatokea wapi au nitaanzia wapi. Lakini kwa sababu tukapata hiyo nafasi, basi mimi nikaenda direct tukaanza mazoezi. Na vile tulivyoanza tu mazoezi, mimi nilikuwa nampenda sana Juma Kaseja kusema ukweli. Yaani nikiona vile anavodaka nasema na mimi hapana, lazima. Na hivi ninavyocheza rede lazima nitanini.
Lazima mlinda mlango.
Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, ni kwanza na kuanza kila mtu akawa anauliza, unataka nafasi ucheze nafasi gani, wewe nafasi gani? Mimi nikamwambia mimi nataka nicheze golini. Mwalimu alicheka akaniuliza, kwa nini unataka golini Hanifa? Nikamwambia mimi nataka niwe kama Kaseja. Nataka niwe kama Kaseja, yani vile vile anavodaka, yani akasema sawa, kwa sababu una nia, basi mimi naamini utaweza.
Ndio.
Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, tukaanza tukafanya mazoezi vizuri, tukaendelea tukaendelea mpaka tukaenda East Africa. Moshi, ilikuwa mwezi wa 6 mwaka 2000 kama na 4 hivi.
Ndio.
Na mimi ndo nilikuwa golini, golikipa wao tena wakutegemea kabisa, kwa sababu nilikuwa napenda ule mpira. Kwa hiyo ina maana kila ninavorushwa hivi, yani mimi najionia sawa tu. Kweli tukaenda Moshi, tukacheza mechi, tukacheza zile mashindano za hizo East Africa kipindi bado niko shule.
Ndio.
Tukakutana kule pia na wachezaji wengi sana Kenya, Uganda na sisi wa Tanzania. Sema kweli nikajitahidi jitahidi tukachukua nafasi ya 4. Sasa nilivyorudi huku nyumbani nikasema mimi mpira siachi.
Endelea nao.
Naendelea nao kwa sababu kule nimefanya ya kufanya, lazima niendelee nao. Kwa hiyo nikawa nimeendelea nao mpaka sasa hivi hivyo.
Sawa sawa.
Maisha yanaendelea mpira.
Sawa sawa. Mwajuma?
Mimi pia nilianzia kipindi tunakuwa sisi netball ndio ilikuwa imeshika hatamu. Kwa hiyo mitaa yetu ya Magomeni tulikuwa na timu zetu za mtaani na tulikuwa tunashindana kweli kweli. Na mimi kwa sababu nilikuwa mlevi wa michezo tangu nikiwa primary, Mzimuni Primary School, basi haikuwa shida. Tulianzisha timu ya Tuwashukuru Wazazi, baadaye ikaja kuwa Muungano, baadaye kuna baharia mmoja kaka yetu wa Magomeni alianzisha timu ya Young Sister tukiwa na kina Chiku Mtemvu, tukawa na timu yetu ya Young Sister. Lakini katika kupitia hizo timu za mitaani kipindi kile, basi niweza pia kupata na ajira bora.
Bora.
Lakini nilipofika bora, timu ilikuwa timu Timundi.
Sawa sawa. Bora kweli.
Ubavu kule nikaona da, hapa kidogo ngoja ninyuti kwenye kazi, nishapata na ajira hapa, ngoja nitulie ofisini.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo bora sikushiriki na bora mashindano yoyote, Niliamua kubaki ofisini kwa sababu nilikuwa nimeshapata ajira yangu. Lakini wakati sasa soka la wanawake linaanza kuwa rasmi sasa, nafikiri kwenye mwaka 92 hivi. Dada Mwanaeli Ng'andu alikuwa ndo anaanzisha timu ya Sayari. Na alikuwa jirani yetu, dada yangu wa mtaani. Na alikuwa anaujua uwezo wangu kwa sababu hata ilikuwa timu yao ya watumishi, idara kuu ya watumishi wa serikali ikiwa inaenda kwenye mashindano ya Shimiwi nilikuwa nashiriki nao. Kwa hiyo akaniambia, bwana Mwajuma unaweza, tunaanza kuna mazoezi pale Kota ya football karibu. Kwa sababu tulikuwa tukifanya mashindano ya Shimiwi mara nyingi alikuwa akiwa Tanga. Wenzetu Tanga walianza mapema kucheza football. Kule tulikuwa tunakuta African Sports wanawake na nani wale na Coast.
Tango alianza mapema.
Walikuwa na timu pale wanacheza. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tukiwa kwenye mashindano Tanga, basi na sisi tunaunda timu yetu, tunachanganyika nao, tunaenda tunacheza football pale Mkwakwani. Kwa hiyo kitendo kile da Mwanaeli akajua mwanzo wanao. Kwa hiyo tulivyokuwa inaanzishwa timu ya Sayari, alivyoniambia basi na mimi nikawa naenda mazoezini Sayari. Tumecheza Sayari pale. Bahati mbaya kipindi kile uelewa kwa familia ulikuwa mdogo kuhusu soka. Kwenye familia kidogo ilikuwa mtihani. Nikawa na msuguano sana na hata makocha wangu ambao walikuwa netball wakaona kama vile nimekuwa tofauti, inakuwaje tena naenda kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo katika
Ilikuwa mwaka gani unaingia Sayari?
92, 93.
Sayari ya kwanza kabisa.
Sayari ya kwanza kabisa. 94 ikabidi nikaingia kwenye ndoa.
Ni kweli.
Nikastopishwa.
Sawa sawa.
Lakini bwana mtu akiwa na lake anani.
Stopisha. Aashi moja kwa moja.
Nimekaa kaa kumshawishi mume wangu mpaka alipokuwa tayari tena. Akaniambia bwana, lakini mambo ya kucheza mimi sitaki.
Hapana.
Basi chama cha mpira wilaya ya Kinondoni kikaniona, nikaingia sasa kwenye masuala ya uongozi.
Ndio.
Lakini uongozi huo huo saa hizi niko tena tuko kwenye veteran, tumejaribu kujitafuta wachezaji wa zamani tuwe pamoja. Tuna umoja wetu, tuna timu yetu ya veteran. Kwa hiyo nahudumu kama kiongozi wa mpira wilaya ya Kinondoni. Lakini pia tuko kwenye timu yetu ya veteran.
Sawa sawa. Kinondoni chama cha soka wanawake ama Kifa?
Chama cha mpira.
Cha Kifa kabisa.
Kifa.
Aha. Na hii timu ya veteran ni veteran ya Twiga ama veteran ya Dar es Salaam, ya taifa, ni veteran ya
Sisi ni Tanzania nzima.
Aha.
Aliyekuwa anacheza mpira tunao wenzetu wako mikoani, lakini wanapokuja Dar es Salaam sisi tukipata bahati saa nyingine ya kutoka nje ya Dar es Salaam tunakuwa nao. Kwa hiyo ni Tanzania nzima, wale ambao wamecheza timu ya taifa, lakini wako ambao wameishia ngazi ya vilabu, wote tuko nao. Mradi unajijua umecheza mpira basi Sisi, unakaribishwa.
unakaribishwa.
Na tulikuwa tunatamani sana kuwa wamoja kwa sababu wenzetu wengine wametuacha mbali, kwa mfano wasanii. Wenzetu wametuacha mbali sana.
Mmechelewa nyinyi.
Kwa hiyo sisi sasa hivi tumeona umefika wakati sasa na sisi tuwe pamoja. Kama familia ya soka.
Hamjachelewa, Yani mtafanikiwa kulingana na ile seriousness ambayo mtaileta. Kwa mfano mtu kama Edna ni wa kumlaumu sana. Edna ndo aliomba appointment ya nyinyi kuwepo hapa, lakini yeye kajivunja kaenda kwingine. Alipaswa kuwepo hapa na yeye kuongeza nguvu. Sasa ukiwa na watu kama Edna watakulet down. Kwa hiyo kwenye uongozi msimchague Edna, atawa let down.
Ndio mwenyekiti wetu.
Kwa sababu kuna siku mtakuwa mna harakati kama hizi za umoja, yeye anakwenda kufanya mambo mengine. Haya mambo yanahitaji mkazo. Mimi nampasua live. Au nyinyi mnasema?
Unajua majukumu. Majukumu mimi naamini usimpasue kwa sababu bado anatufaa.
Wewe shoga yako.
Bado anatufaa mwenyekiti wetu, na mimi katika umoja tuna uongozi wa muda na yeye ndio chairman. Na mimi ndio katibu wake.
Chairman katuangusha.
Kwa hiyo mwenyekiti wangu mimi namtetea kwa nguvu zote, majukumu yamemzidi.
Ngoja, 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 ngoja. Mariam, unadhani mwenyekiti katutendea haki kutokuwepo hapa?
Pacome.
Mwenyekiti ametutendea haki kwa sababu gani?
Mnaogopa kuadhibiwa na mwenyekiti.
Kuna sababu. Kwa sababu tukimtegemea yeye kwa kila kitu, leo yupo, kesho hayupo.
Sawa sawa, anaweza kama amekwenda kwenye majukumu mengine ya kikazi. Sawa, vizuri sana.
Kikazi,
Nani Mwajuma, umecheza Sayari tu?
Mimi bwana nimecheza Sayari tu, ila kwenye kuongoza sasa nimeongoza nje ya Sayari.
Sawa. Okay, na Okay, Mburahati Queen.
Nilikuwa na Black Queen. Tumeanzisha Mbagala United wakati inaanza tumeisimamia. Kwa hiyo ni uongozi wa kuongoza hapo vilabu nimepita sehemu tofauti tofauti.
Sawa sawa. Na wewe Mariam umecheza timu gani na timu gani?
Mi nimecheza Sayari, baadaye kukaa kuna timu ya Mirambo Queen.
Mirambo Queens.
Kwa hiyo tukaja kuchukuliwa wachezaji kama watano kwa ajili ya kwenda kuipandisha. Tulivyocheza ile timu ilivyopanda, ukatokea mgogoro. Ile timu ndo ikagawanyika, ikawa upande kwa Dr. Tamba, kabidi ibadilishwe kwa Dr. Tamba ikaitwa Mburahati. Alafu kuna timu nyingine ikaitwa Mndela Queen. Nikaenda Mndela Queen, baadaye tena nikarudi kwenye timu yangu ya Sayari. Mpaka 2013 nikapata majukumu ya kikazi kwenda nje. Nikawa nimesafiri kwenda nje toka 2013 mpaka 2023.
Okay. Nje nchi gani?
Kwa hiyo nimerudi Dubai.
Okay, sawa. Na Hanifa, wewe umecheza timu zipi na zipi?
Mimi nimecheza Uzuri Queens, Evergreen, Panama FC ya Iringa. Na nje pia nilicheza Kenya, kulikuwa inaitwa Kiminini Girls. Kenya hiyo ipo, na timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars.
Wewe Watemeke umecheza Uzuri sema Manzese hiyo?
Yeah, Uzuri wa Manzese nimechezea.
Alafu na nyingine no, sijaona timu ya upande wa huku.
Evergreen.
Evergreen.
Evergreen Ilikuwaje ukaenda Uzuri?
Yeah, Evergreen. Uzuri walinitaka, si unajua mchezaji. Yeah, mchezaji ukitakiwa timu mkiongea vizuri basi unaenda. Ndio ilikuwa hivyo yako. Sababu Uzuri waliona jinsi ni mchezaji wangu, wakanipigia simu, tukakaa mezani, tukaongea, nikakubaliana nao basi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwenye uongozi we wa mpira sasa hivi haupo?
Sipo kwenye uongozi wa mpira.
Mama?
Mimi sipo kwenye uongozi wa mpira.
Kwa kiongozi ni mmoja tu, mwanaharakati.
Kiongozi hapa ni mmoja, si wengine wachezaji tu.
Sawa. Na nimeuliza hivyo kwa sababu tunapaswa kukuza network ya football ya wanawake kwa kuwaingiza kwenye system za kiuongozi wanasoka wenyewe wa kike ambao wana DNA na ule mchezo, watasaidia kuanzia kumjenga mwanamchezo wa kike kutokea chini, kumlisha maadili. Tunaona fainali za Afrika na Ulaya zinazoendelea, wale ni wanawake professional footballers. Dakika 90 uwanjani na nje ya pale ni watu wawili tofauti. Wanapokuwa huku nje ni wanawake, haiba na hulka za kike kabisa. Ni elimu ambayo wanapaswa na vijana wetu, mabinti zetu pia wawe nayo. Wataipata kwa nani zaidi ya wale ambao walicheza? Anakwenda kwa mfano Hanifa, unajielezea wewe. Sawa bwana, Mariam unajielezea wewe. Umeona bwana? Fatuma unajielezea wewe. Ulicheza mpira kutoka hapo ukoje, uko wapi? Unaniambia hawa mimi ni wanangu. Umeshanyelewa? Na familia yangu ni hii. Aambia unamwelekeza chochote atakachofanya, make sure hakiji kuathiri maisha yako baadaye wewe kama mama. Maana maisha yetu ya leo yanakuja kutuhukumu kesho. Tunafahamu wote katika wanamichezo mliokutana nao kuna wengine walikuwa mateja, sawa? Wengine walikuwa itumie lugha gani nzuri, walikuwa si waadilifu, walikuwa na michezo michafu, na ndio maana ilichangia hata baadhi ya wazazi hapana, sivyo? Kwa hivyo uko umuhimu wa nyinyi kuingia kuongoza. Wewe leo uko Kifa, lakini siku moja ile TWFA ya wanawake inahitaji kuwa na vyama vya wanawake kuanzia ngazi ya wilaya. So step ya kwanza ni hiyo, kuwa na umoja wenu, lakini nendeni mkaanzishe vyama vyenu vya mchezo wa wanawake, muongoze wenyewe kuanzia chini. Sawa au mnasemaje?
Ni kweli, ni kweli.
Sawa, hiyo ni kweli.
Na mimi kiukweli huwa nalipigiaga kelele sana hilo la maadili, na hata namshukuru Dr. Msola alivyoniteua kwenye kamati ya soka la wanawake Yanga Princess. Nilivyokuwa nasimamia Princess nilikuwa nakaa nao vikao na mwenyekiti wangu Susan Masai.
Kumbe wewe mwananchi.
Sana tu.
Mariam na wewe?
Mimi Lunyasi.
Lunyasi. Hanifa?
Baya ubwela.
Baya ubwela. Sasa jamani, Simba wenzangu, hebu tete kidogo hivyo usituangalie. Hivi timu yetu imekuwaje? Mr. Kapteni kaondoka.
Maumivu.
Mpito tu.
Mipango tu bado haijakaa sawa. Yataisha tu.
Sasa mbona bosi anasema bilioni 87 afu wanaondoka tu, wanaondoka.
Yana mwisho haya.
Na mwisho mwaka wa 5 unaenda.
Sio tatizo.
Unajua wewe usitufuatilie masuala yetu watu wa Simba. Sasa sikiliza, Nifa, ujue mwaka wa 5 wale jamaa wanachukua tu, wanachukua tu. Msimu unakuja tutatoboa, maana kapteni ndo kishaondoka.
Tutatoboa huu si mpira dakika 90. Tutatoboa tu.
Yaani ubaya ubwela umewaponza.
Tutatoboa kwa sababu hata tulivyokopo na yeye si alikuwepo kapteni hii miaka 5 au hakuwepo?
Alikuwepo.
Mipango ya Mungu.
Tutatoboa tu.
Tushajifunza mpaka hapa tulipofikia. Tutapata mbadala wake, atakuwepo, labda atakayekuja atakuja na bahati yake.
Kwa sababu tutegemee bahati tena, sio uwezo.
Kwa sababu umesema kapteni, kapteni kakaa miaka 5.
11.
Hii miaka 5 unayosema wewe hatujachukua.
Amekaa miaka 11.
Kakaa miaka 11, lakini kuna hii 5 unayoisema ambayo hatujachukua chochote na yeye akiwepo.
Ambayo ndoo imeondoka mbele yake.
Kwa hiyo usajili unaofanyika tunawaamini tunawaamini viongozi wetu, tutatuletea mbadala wake.
Eti Tulazimisha mwakani.
Yeah. Inawezekana.
Ishini kwa matumaini.
Inawezekana.
Yaani
Kama
Hakuna kisichowezekana chini ya jua la Mungu.
muendelee kuishi kwa matumaini, ubaya ubwela.
sawa, tuna dakika 5 hapa, nipate maoni yenu juu ya mwenendo wa soka la wanawake kwa ujumla. Sasa kila mtu kwanza kwa sekunde 30. Nianzie kwako wewe mwenyewe Mwajuma, mwenendo wa soka wanawake hapa nchini sasa hivi unauonaje kulinganisha na wakati wenu?
Sasa soka la wanawake limekuwa. Tunashukuru wasimamizi wa michezo kwa maana ya TFF, lakini TWFA, soka limekuwa kwa kipindi cha sasa. Tunaona jitihada zimefanyika za serikali katika michezo, na ili moja kwa moja bila kupepesa macho, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutia mkono wake kwenye michezo. Kupitia hamasa zake tumepiga hatua kubwa.
Sawa sawa. Nifa?
Kweli soka sasa hivi limekuwa tofauti na sisi zamani, kwa sababu sasa hivi kuna mishahara tofauti na zamani. Sisi unacheza tu hujui utapata wapi, utafanya nini, lakini mtu anajua anacheza, mwisho wa mwezi ana mshahara wake mzuri, na ndio maana sasa hivi wachezaji wengi sana wanakuwa wako vizuri tofauti na wale wa zamani, na watoto wanachipukia sasa hivi.
Miaka ya nyuma. Sawa sawa. Mariam?
Soka la sasa hivi limekuwa, japo sisi na sasa hivi sisi tunacheza kutokana na hiari ya moyo.
Ndio, kujitolea.
Maana uje na nauli yako ya kujia na kuondokea, uje na hela yako ya maji, ubebe na hela ya akiba kama kuna dharura itatokea.
Nakumbuka.
Lakini watu tulikuwa kwa sababu tunajiita machizi mpira,
Mapenzi zaidi. Ndio, ndio. Mpaka ile jezi walikuwa wanachanga, walikuwa wanachanga.
Lakini tunachanga. Lakini kwa sasa hivi wenzetu alhamdulillah tumewanyoshea njia,
Mambo yanakuwa hivyo. Ndio hivyo siku zote, hata walioleta uhuru wa nchi hii walitembea kwa miguu ama kwa baskeli.
mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Hiyo umenyelewa eh? Lakini viongozi wetu leo wanatumia ma V8, ma VX, umeona bwana. Wewe ukionyeshwa gari alikuwa anatumia Mwalimu Nyerere wakati huo, ukimpa kiongozi yote sasa hivi hawezi kuitumia. So ilikuwa lazima iwe hivyo. Umeelewa bwana? Lazima kuna watu
Lakini kwa wakati ule ilikuwa na thamani yake.
sawa sawa.
Wakati unabadilika.
Kweli kweli. Sasa mnafuatilia hizi fainali za Afrika za Euro zinazoendelea?
Fuatilia.
Lakini
Sababu tunapenda huo mchezo, tunaupenda.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Uko ndani ya damu. Ndio maana unaona tunakukuluka nao mpaka uzeeni.
Ndio, ndio. Labda mtu tumeona mmesema soka yetu imekuwa, lakini Twiga Stars naamini hapo hakuna mtu ambaye alikuwepo kwenye Twiga Stars 2010. Amna, ile ilikuwa ni kina wajuzi juzi kina Sofia Mwasikili.
Yeah.
Hamna mtu ambaye hata Asha Mwalala alikuwepo kwenye ile Twiga 2010 nafikiri. Twiga Stars imeshiriki fainali za Afrika kwa mara ya pili this time, wametolewa kwa mara nyingine kwenye hatua ya makundi. Kwa maoni yenu labda timu inarudi, harakati zinaendelea, nini kiangusha timu yetu kwa mtazamo wenu?
Mimi nafikiri kwa jitihada zilizofanyika kuhusu mpira wa Tanzania, hususan kwa soka la wanawake, bahati haikuwa yetu.
Bahati.
Bahati haikuwa yetu, lakini turudi tujipange tena, kwa sababu kwa sasa vipaji vipo vingi, tuvitumie.
Sawa sawa. Sawa. Hanifa, na wewe mtazamo wako, nini kimeangusha timu yetu haikuwa na matokeo mazuri?
Kilichoangusha sana pale timu yetu nimeona ni uzoefu.
Uzoefu.
Kuna wachezaji wengine wamecheza dakika 90 lakini ilibidi wacheze tu dakika, yani kipindi cha kwanza alafu watoke ili wengine waende wakafanye kazi. Kwa hiyo ina maana inapelekea mtu ameshachoka lakini kutolewa atolewi, ndio maana imekuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana next time inabidi kocha iangalie hiyo issue.
Sawa sawa. Okay. Mariam?
Mimi nilichoona pale, ilitakiwa kocha kama ndio kuna hizo damu changa, lakini ilitakiwa aingize na wazoefu.
Nadhani majeruhi pia waliathiri timu, maana ile cream kumkosa Clara ambaye ndo injini ya mashambulizi, kumkosa Aisha, Opa mwenyewe amecheza akiwa injury.
Sasa
Yaani Opa ameforce kucheza.
ilitakiwa kocha aweke wachezaji hao, lakini kuwe kuna mbadala. Lakini kocha aliweka wachezaji ambao kwamba ni hao na kwenda nao, lakini walikuwa hawana mbadala.
Kama kina Asha, kina Mwanahamisi utakiwa wabakie kwenye timu.
Sababu kunatakiwa kuna wachezaji unachukua, ndio unawachukua kizazi kipya. Je, na hao wakongwe ambao bado wapo wanacheza soka?
Sawa sawa. Haya, mimi nishukuru kwa maoni yenu. Sasa kwa muktasari tuzungumzie chama je, umoja wa wanasoka wanawake wastaafu. Kuna picha hapa ya Twiga Legends anatokea Masekepa, tutaitazama na tutawatambua baadhi ya ambao tulionao. Kuna wenzenu ambao wamekwisha tangulia mbele ya haki, au mnawaenzi vipi kupitia umoja wenu? Nawaona Esther Chabruma. Hivi jamani, yule Sharifa yuko wapi yule alikuwa sayari yule?
Sharifa, sijamuona muda.
Watu wamenenepa. Eto mlezi wa juzi tu kitambi hicho. Watu wamenenepa jamani, cheki huyu.
Hiyo sababu ya macho hapo kuona pale mbali.
Ala la la. Huyu kocha.
Kocha
Sawa sawa. Sharifa yuko wapi? Wewe watemeke jamani. Sharifa kwa nakatemeke.
Sharifa.
Yule striker wa sayari alikuwa mfupi hivi namba 10 bwana nani? Wewe unamfahamu Sharifa kijana naye Sharifa?
Sharifa Mwanaidi.
Sio Mwanaidi.
Sharifa ule mtoto mmoja wa Kimanga hivi.
Sharifa Mwarabu.
Ah, yule Sharifa alikuwa anakaa Bagamoyo, alikuwa kuna kipindi alikuwa anakaa Kibaha.
Sharifa Mwarabu yupo.
Yuko
Mwanzoni tulivyoanza mazoezi ya veteran tulikuwa tuko naye. Sasa hivi sijui nani mwenye namba yake, lakini Sharifa yupo.
sawa. I say. Ila I say mwaka
Mwaka ameshafariki.
Mwaka Kaveva marehemu.
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa sawa. Tuanze kutajia kuanzia hapa, huyu nani kuwakumbusha mtazamaji?
Mary Masatu.
Mary Masatu.
Kagonji.
Nani?
Kagonji.
Kagonji.
Yeah. Esther Chabruma.
Esther.
Japo
Mwanamtambo. Mary Wakojako.
wako jako.
Fidiani. Kadogo.
Aya, endelea.
Huyo Fatuma Stima huyo.
Fatuma Stima wa nyuma mweusi, mwenye nguo nyeusi.
Huyo mweupe huyo. Huyo wa nyuma huyo ni Adija Mastoka.
Okay, anayefuatia?
Anayefuatia ni Catherine.
Ise mtu kacha mchezo ananenepa haraka haraka sana, hadi juzi tu.
Huyo ni Zena.
Ise Mwingine?
Amina Viela.
Yani mwingine?
Fatuma Baba tunamezoea kumuita hivyo.
Omari.
Fatuma Baba.
Fatuma Omari.
Nyuma yake pale
Edna wa mwisho
kabla ya Edina kuna mtu pale nyuma, nani yule?
si ndio huyo Fatuma Omari?
Fatuma.
Fatuma Mali. Na huyu
Mbele Eto, nyuma Fatuma.
Huyo ni Amina Viela.
Amina Viela. Mwenye jezi ya kijani?
Jamila
Jamila.
Sijawaona ona Mwaka yuko wapi? Mwaka yupo hapa?
Hakuna mwaka.
hayupo.
Kaveva.
Hakuna mwaka.
Kuna ule wa Kigamboni yule nani yule striker yule.
Mwapewa.
Mwapewa Mtumwa.
Mwapewa Mtumwa hayupo.
Hayupo na yeye. Kuna yule wa Mbagala mwingine yule nani yule Jamida.
Jamida hayupo.
Hayupo vipi yani?
Si unasema Jamida goalkeeper?
Kwenye picha.
Jamida goalkeeper yuko South Africa. Yuko South Africa.
Okay. Sawa, tumuwaona. Na mnafanya mazoezi wapi huu mmoja wenu?
Garden Kinondoni.
Garden Kinondoni.
Kinondoni Garden. Kila siku zipi mnafanya?
Sisi Jumamosi tu, tunajua hatuna soka la ushindani.
Jumamosi tu. Okay, kwa mtu anataka labda kujiunga na umoja, kwa wanasoka wengine ambao pengine wamechelewa kujiunga, wanawapataje labda, ama wafike tu Kinondoni Garden?
Yeah.
Wakifika Garden wametupata, uwanja wa Garden kila Jumamosi tuko pale.
Aha. Sawa sawa. Basi mimi ni washukuru. Nimeona kuna message zimetumwa hapa zikiwa zina wahusu moja kwa moja. Hashim Remsi, Hashim Kambi, midfield wa zamani wa Yanga na nyota wa Bongo Movie, anasema nafurahi kuwaona dada zangu hapo wamependeza, huwezi kuamini kama walikuwa wanasukuma kandanda. Hashim Kambi huyu, Yanga mwenzio.
Wananchi.
Yanga mnatusumbua sana sasa hivi. Kwa mtu ameanza na Kiingereza anaandika good morning Bin Zuberi, naangalia kipindi chetu pendwa. Ninashauri wachezaji wetu wa kike wazingatie kuvaa uniform za michezo, kwani wengine wanavaa mavazi za kidini wanapokuwa uwanjani, sana sana kufunika kichwa inakuzuia usisikie maelekezo ya kocha au wenyewe kwa wenyewe uwanjani. Daniel Marunda wa Arusha Karatu. Daniel, FIFA imeruhusu kuvaa mavazi ya star, imeruhusu. Hassan Naivinga watu wa Moyo Kigamboni, katibu wa Yanga tawi la Kigamboni, anasema wanachama tujitoe kwa ajili ya timu yetu. Usajili unafanyika Yanga, GSM na mpinzani fainali klabu bingwa hiyo. Hassan Naivinga Kigamboni. Haya, Hassan Naivinga nashukuru sana na huko Kigamboni na jambo letu huko
Watatuelewa tu.
watatuelewa tu. Sawa, kuna mtu ameandika message hapa na nimeiona kwa juu juu, lakini naitafuta tena sioni hapa. Sawa, nimeiona. Frank Epafradito. Huyu ni Yanga alialia huyu. Toa Kiponzo Figo anasema nafurahi kuwaona dada zangu hapo studio. Nawatakia kila heri katika harakati zao za umoja huo. Na maoni yake mengine anasema CECAFA 4 Nation Cup itatuonyesha mwanga wa timu yetu kama ipo tayari kwa CHAN au ula. Sawa. Message ni nyingine nyingi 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 nyingi. Sawa. Haya, kati yenu nyinyi kuna mtu ambaye binti yake ameanza kufuata nyayo zake kwenye soka?
Mimi hapa.
Kwa ni faidi.
Nani huyo?
Katoto kangu kana miaka 4 kanaitwa Hajira.
Hajira.
Anapenda sana mpira na sasa hivi kila Jumamosi na Jumapili nampeleka kwenye mazoezi hapo Muhimbili. Yaani anapenda sana mpira binti yangu.
Mashallah. Hajira.
Anapenda sana.
Muhimbili kuna timu gani?
Kuna nani pale? Kuna kituo cha watoto. Kuna academy pale ya watoto.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nakuwa nampeleka, anafanya mazoezi, ana enjoy.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya. Na wewe mama mwanao wewe? Hapana. Wewe?
Sina.
Bana, mimi mwanangu
Hapana. Au ndo mzee
Fanya mchezo.
anapenda tu mpira kusherehekea.
hataki kusherekea. Sawa, basi mimi niwashukuru kwa kuja, na nafikiri kama ni ujumbe tumeufikisha vizuri juu ya umoja wa wanawake waliocheza soka miaka ya nyuma. Tuendako nafikiri na mikoani pia mtawafikia. Meseji ya mwisho hii naisoma kwa heshima yako sana, nilikuwa nishafunga. Habari kaka Bin Zuberi, nawapata sana hapo. Naitwa Jumbe Abdallah Kawambwa kutoka mtaa wa Rifsi Lindi. Nimefurahi kuwaona hao magwiji wa soka la wanawake. Nawauliza dada Tole kwa sasa yuko wapi? Hongera sana Azam.
Marehemu, marehemu, marehemu,
Marehemu.
Marehemu bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
marehemu Toi.
Sawa. Mtazamaji, nilikuwa nawe tangu saa 2:30 asubuhi katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Hao ni wanawake magwiji wa kabumbu hapa nchini, na kwenda kwenye break fupi, nikirudi tutaendelea na awamu inayofuata.